Dhamira ya kwenda kulala kwenye kitanda ile mmoja ulikataa, nikaenda kujificha mle kwenye magodoro machafu. Usiku akaja, walipokuja pale, nashukuru Mungu mimi ndio nilikuwa nafahamu, wenzangu wote wanafahamu. Nikapiga ngora kwa sauti wakakimbia.
Ni mmoja wa walemavu wa ngozi wilayani Ludewa mkoani Njombe akieleza namna ambavyo alinusurika kuuawa miaka kadhaa iliyopita, huku akiiomba serikali kuwaimarishia ulinzi ili waweze kuwa salama zaidi. Hii ni Wasafi Media kutoka mkoa wa Njombe na mimi ni Shukran Kawogo. Akizungumza hayo katika uzinduzi wa kampeni ya kupinga mauaji walemavu wa ngozi iliyoandaliwa na kituo cha redio ya kijamii cha Rafiki FM kilichopo wilayani humo, huku ikiwa imebeba kauli mbiu isemayo mimi sio dili, nina haki ya kuishi, kataa imani potofu.
Mimi nilikuwa kama kiongozi wa kanisa naenda Njombe kuzuia kikao. Baada ya kwenda kuzuia kikao kule, tumepanda kwenye basi kubwa. Kumbe kuna mtu wa nyumbani tayari ameshachonga dili na watu wa Mbeya. Amechonga dili na watu wa Mbeya tayari kwa kuniuza mimi. Tunashuka tu, nashangaa nasema hivi, ha, huyu ndio mtu wa nyumbani, ni rafiki yangu, namfahamu sana. Sasa mimi wakati nashangaa hivyo, kwani nikamtamsha na mwenzangu tulikwenda kikanisa. Nikasema huyu ni wa nyumbani, ni mtu fulani, akasema sawa. Baadaye mwenzangu alikuwa na mizigo ambayo anapeleka shuleni, inatakiwa ile mahali kwenye mkutano. Ye wao wakasema hivi, tunakubebea sio wenyewe, tunabeba wenyewe. Akasema sisi hatuna hela, akasema hamna, tunakuchukulia wenyewe. Kumbe wanataka paone mahali ambapo tutaenda kukaa wanishughulikie sawa sawa. Tulipofika kule, kweli guest ya kanisa walikuwa wamelipa kanisa, yule mhudumu wakaongea na wale majambazi kwamba watulaze sehemu sio nzuri. Wakaenda kutulaza kwenye magodoro machafu ambayo hata kitasa hakipo, yani cha kufungia mlango kwa mela ndani alipo. Sasa muda wa kula umefika na wenyewe wameshafika tayari. Sasa muda wa kula ule kile nikijitahidi kuangalia, nikiwaangalia hivi wanainama vichwa chini. Baadaye nikajisikia baridi, nikasema nenda kula, akasema hamna shida. Basi tukawa tumekaa muda wa kwenda kulala, nashukuru Mungu tulilala parokia tatu sehemu moja. Mimi dhamira ya kwenda kulala kwenye kitanda ile mmoja ulikataa, nikaenda kujificha mle kwenye magodoro machafu. Usiku akaja, walipokuja pale, nashukuru Mungu mimi ndio nilikuwa nafahamu, wenzangu wote wanafahamu. Nikapiga ngora kwa sauti wakakimbia.
Maombi yetu kwa jamii na serikali, tunaomba jamii iachane na imani potofu isiwape wala kuwabagua watu wenye ulemavu wa ngozi. Tunaomba tupewe fursa mbalimbali zinazojitokeza kwenye jamii na haki zote za msingi kama watu wengine. Pili, tunaomba wadau wa maendeleo ya serikali tusaidie kupata unafuu wa gharama za mahitaji na matibabu. Tunaomba serikali tusaidie kutuandalia mazingira wezeshi yatakayotuweka katika hali ya usalama na yatakayotusaidia kuendelea kumudu gharama za mahitaji yetu baada ya kuendelea kuwa tegemezi.
Akizindua kampeni hiyo kwa niaba ya mkuu wa wilaya Ludewa Victoria Mwanziva, kaimu afisa tawala wa wilaya Ludewa Elsenus Mtweve akiwa sambamba na mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya hiyo Sunday Deogratias wanasema.
Kuna baadhi ya watu wanawatumia watu wenye mahitaji maalum kuweza kujinufaisha binafsi. Kwa kweli niseme kwa niaba ya serikali, kwa niaba ya mkuu wa wilaya Ludewa na viongozi wote wako hapa, kama hao watu wapo, tunaomba tafadhali sana muwe mnaleta taarifa serikalini, ofisi ya mkuu wa wilaya au ofisi ya afisa ustawi wa jamii. Mtu anakuja anawapiga picha ili atafute misaada aweze kujinufaisha binafsi. Hiyo si sawa. Serikali inakataa, lakini pia vitabu vitakatifu vya Mungu pia vinafanya nini? Vinakataa. Mtu kama unataka kuwasaidia, wasaidie na dhamira yako iwe ni kusaidia. Yaani ndani ya moyo wako ujue kabisa lengo langu hapa ni kusaidia. Ukishaona una maslahi yako binafsi, tafadhali sana usifanye hivyo. Yaani ni kosa, na hiyo laana hata kama itakupata wewe itakupata vizazi vyako.
Hatuwezi kutenganisha kati ya swala la albino na swala la mila potofu. Hivi vitu lazima tuviconnect ili twende mbele. Na tukisema hivyo maana yake tunataka tuokoe jamii ya wenzetu. Hatuwezi kulifumbia macho wala tukapaka, tunasema nini, kupaka mafuta, hatutafika. Kwa hiyo lazima tuseme hilo. Kwa hiyo maana yake pale hapa halmashauri tunaye mratibu wa wenzetu wa tiba mbadala. Tutakaa naye, tutaelekezana, tuwe na vikao Tuongee nao, tuwaelekeze kwamba sisi wilaya yetu tunataka wenzetu wawe katika sehemu ambayo ni salama. Lakini pia afisa ustawi wa jamii, wakati unaeleza nimesikia unasema tutajaribu kukaa nao. Tusijaribu, tukae nao. Kwa sababu mojawapo ya majukumu ya kitengo chako ni pamoja na kuwahudumia watu wenye mahitaji maalum.
Aidha, kwa upande wake meneja wa kituo cha redio Rafiki Albentino Kayombo ameeleza lengo la kuanzishwa kwa kampeni hiyo na kwamba itadumu kwa kipindi cha mwezi mmoja.
Uzinduzi wa kampeni hii na uzinduzi wa kampeni hii ambayo inajulikana kama Mimi Sio Dini, Nina Haki ya Kuishi, Kataa Imani Potofu. Na kampeni hii imeasisiwa na itasimamiwa pia na kituo chetu cha redio cha Rafiki FM. Kampeni hii itadumu kwa muda wa mwezi mmoja kuanzia leo tarehe 6 mpaka Agasti 6 mwaka wa 2024. Sasa kwa nini tumeamua kufanya hii kampeni? Kuna sababu kadhaa ambazo zimepelekea tuweze kufanya kampeni hii, na miongoni mwa sababu hizo, kwanza kabisa ni kuzingatia matakwa na msingi wa taaluma ya uandishi wa habari, lakini pia kwa kuzingatia majukumu ya kituo chetu cha redio ambacho ni cha jamii. Kwa hiyo kwa misingi hiyo basi, kituo chetu cha redio kina wajibu wa moja kwa moja wa kufanya shughuli za kijamii. Hivyo tuna wajibu wa kuibua, kubaini changamoto mbalimbali ambazo zipo kwenye jamii sanjari na kuzitafutia ufumbuzi kwa njia ambazo ni rafiki, lakini pia ili kuifanya jamii iweze kuona umuhimu wa chombo hicho katika eneo lao.